Mungu mwenye uwezo anafanikisha, Mungu mwenye neema anafanikisha, ni Mungu mwenye utukufu anafanikisha. Ndiposa tuko mahala pa siku ya leo tukatangaze matendo ya Bwana. Manake kama wanadamu tulipanga, kama wanadamu tuliandaa, kama wanadamu tuliongea, tukasema siku ya leo tukakuwa kwa hii familia kwa ajili ya kusherehekea watoto wetu, kwa ajili ya kufurahia watoto wetu. Lakini Mungu akiwa Mungu mbinguni, yeye ndiye alikuwa na uwezo wa kutenda, yeye ndiye ana uwezo wa kutenda, alikuwa na uwezo wa kufanikisha. Na ndiposa nimetuma katika huu mji ili nikapate kutangaza ukuu wa Bwana, ili nikapate kutangaza neema ya Bwana, ili nikapate kutangaza wokovu wa Bwana, ili nikatangaze mamlaka ya Bwana. Mungu anayeokoa, Mungu anayefungua, Mungu anayetenda matendo makubwa, Mungu anayetetea watu wake, Mungu anayesaidia watu wake, Mungu anayeokoa watu wake. Wakati walikuwa wamefanya dhambi, wakati walikuwa wamemuasi, wakaenda nje ya njia zake, Mungu akaangalia kwa Mungu mbinguni, akasema mwanadamu asije akapotea, akasema mwanadamu asije akaangamia, akasema mwanadamu asije akafa. Akaulizwa na kule mbinguni, alikuwa amekaa kwa kikao, akiwa mahali pale mbinguni. Mungu akauliza ni mtume nani? Mungu akauliza ni mtume nani atakayeenda kwa ajili ya mbingu, atakayeenda kwa ajili ya mbingu? Na mtu mahali hapa siku ya leo, Mungu ametumana kwa ajili yake, Mungu ameachilia uwepo kwa ajili yake. Maanake Mungu hataki ukapate kuangamia, Mungu hataki ukapate kupotea, Mungu hataki ukapate kukufa. Hata ukiwa mwenye dhambi, mbingu zikaulizana ni mtume nani, wakaulizana ni nani ataenda, nani kwa ajili ya mbingu. Yesu akasema nitume Baba, Baba niko hapa nitume, Baba niko hapa nitume. Itaenda kwa ajili ya mbingu, itaenda kwa ajili ya mbingu, itaenda kwa ajili ya mbingu. Mungu ametumana kwa ajili ya mbingu. Useme Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Haleluya, haleluya. Musa alikuwa akichunga kondoo za baba yake, ule alikuwa ametoa mke wake, ule alikuwa ameoa, alikuwa anaitwa Jethro. Musa akaandikwa mahali pale ili akapate kufanya kazi ya mikono, ili akapate kulipia mke wake mahali, ili akapate kujaliwa kupokea yule mke. Kama vile tumekutana siku ya leo ili tukapate kutoa mahali kwa ajili ya mtoto wetu Evelina. Manake yule Rubena aliona kitu kizuri kwa hii familia, ndipo akaja akachukua mwanamke katika hii familia, wakaona sio vyema wakae na msichana wenyewe, kama wangepeleka mahali. Nataka nikuambie njanzo siku ya leo, hata wakati wa Ibrahimu ilikuweko, hata wakati wa Isaka ilikuweko, hata wakati wa Yakobo ilikuweko. Kwa hivyo tunatimiza maandiko, nasema tunatimiza maandiko, nasema tunatimiza neno lake Mwenyezi Mungu. Musa akawa akichunga kondoo za baba yake, alikuwa ni baba yake mkwe. Neno likaniambia vizuri sana, wakati Musa alichunga zile kondoo, naye Mungu akashuka kutoka mja mbinguni akamwita Musa akiwa pale kichakani. Musa akaona ile kichaka inawaka moto, lakini ile kichaka haikuwa inateketea. Maandiko nasema Musa akageuka, akasema nitageuka, akasema nitageuka, nikapate kuona maono makubwa, nikapate kuona matendo makubwa. Ile kichaka inawaka moto, lakini sioni ikiteketea. Neno likasema wakati Musa alipogeuka, nayo sauti ya Mungu ikaongea, akamwita Musa, Musa, akamwita Musa, Musa. Kuna mtu anaitwa kwa majina siku ya leo aliye katika hiki kikao. Musa akasema niko hapa. Mungu akamwambia mahali umekanyanga ni mahali patakatifu. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu aliye mtakatifu. Tunastahili tumwabudu kwa utakatifu, tunastahili tumwabudu kwa utakatifu. Nasema Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye mtakatifu. Musa akaambiwa vua viatu zako.
Ili ukapate kusimama mbele yangu, ili nikapate kuongea na wewe, ili nikapate kuzungumza na wewe. Mungu anahitaji azungumze na wewe, lakini kuna viatu shetani amekuvalisha, kuna viatu wachawi walikuvalisha, kuna viatu waganga walikuvalisha, kuna viatu watu wa majini walikuvalisha, kuna viatu watu huko walikuvalisha, wakasema utaendelea, wakasema utafaulu, wakasema utanawiri, wakasema hata kama utaoleka utakaa katika hiyo ndoa, wakasema hata kama utaoleka utapokea watoto, wakasema hata kama utaoleka utakaa maisha ya kuhangaika, utakaa maisha ya kusumbuka, utakaa maisha ya kilio, utakaa maisha ya magonjwa. Mungu akaambia Musa, toa hizo viatu, hizo viatu za kule kwa Farao, hizo viatu za kule umezaliwa. Manake naomba kuzungumza na wewe. Wakati Musa alipotoa zile viatu, maandiko inaniambia kana kwamba Mungu akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Ulipoingia mahali watu walitaja majina, wakasema tunaitanishwa na hii familia ambao ni ya Kitonga, wengine hata kule milimani wakaitanishwa na majina baba zao. Mungu akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, nimetumwa mahala hapa siku ya leo nikatangaze Mungu wa Ibrahimu, nikatangaze Mungu wa Isaka, nikatangaze Mungu wa Yakobo. Nikwambie Mungu amesema nini? Mungu ameambia Musa, nimeona kilio cha watu wangu, nimeona vile wanasumbuka na kuteseka, nimeona vile wanahangaika, nimeona vile Farao amewafunga, nimeona vile Farao anafanya kazi nzito, hawana nguvu za kunitumikia, hawana wakati wa kutumika. Mungu akaambia Musa, nimeshuka. Oh my God, oh my Father, Mungu ameshuka siku ya leo ni kwa ajili ya nyumba iliyo mahali hapa, ni kwa ajili ya mama aliye mahali hapa, ni kwa ajili ya kijana aliye mahali hapa. Mungu akasema, nimeona mateso yako, nimeona vile umefungwa na ulevi, nimeona vile umefungwa na magonjwa, nimeona vile umefungwa na laana. Mungu anasema ameona vile umehangaika, unatafuta kazi lakini hupati kazi, unatafuta mume lakini hupati mume, manake sura yako iliharibiwa. Mungu akaambia Musa, nimeona hiyo kilio, enda ukaambie watu wangu hivi, mimi nimeshuka nikawaokoe, mimi nimeshuka nikawafungue, mimi nimeshuka nikapate kuwaponya, mimi nimeshuka nikawasaidie. Manake Farao alikuwa amewafinyilia, manake Farao alikuwa amewatesa. Ninaambiwa nikuambie dada yangu, acha kulia siku ya leo. Baba ametumana kwa nyumba lako, Baba ametumana kwa nyumba lako. Ulizaa watoto lakini hawaoi, ulizaa watoto lakini hawaoleki, ulizaa watoto wakawasomesha lakini hawapati makazi, wakakuwa na madigrii lakini bado hawapati kazi, maanake kuna wale wanawaonea. Nimetumwa nikaambie Farao, Mungu wa Israeli asema hivi, achilia watu wangu, achilia wateule wangu, achilia watakatifu wangu. Kumbuka ni watu walikuwa ni wa Mungu. Nazungumza na watu wameokoka, nazungumza na watu wanajua Mungu, wanaenda katika makanisa, wao katika makanisa, lakini shetani anawaonea, lakini shetani anawakandamiza. Nimetumwa nikatangaze wokovu wa Bwana, nikatangaze uhuru wa Bwana, nikwambie Jehova amesema, hautahangaika tena mwanangu, hautasumbuka tena mwanangu, manake mbingu zimetumana, manake mbingu zimekuona. Auseme amen, auseme amen. Musa akaambiwa na Mungu, shuka kule Misri kwa Farao, manake nimeona watu wangu vile wanahangaika na kulia. Mungu akatumana kwa hii mji ya Ikungu, akatumana kwa hii mji ya Machakos, akaambia mtumishi wake, enenda kwa hiyo mboma, enenda kwa hiyo mji, waambie nimesikia kilio chao, hawatalia tena, hawatahangaika tena. Nimetumwa nikatangazie Farao anayetawala hii maeneo, anayetawala hii mji. Nasema mji wa Ikungu, nasema mji ya Machakos, Nasema Mungu akadhiane. Nasema huyu Mungu, Mungu ametumana kwa Farao. Farao, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu. Nimetumwa nikatangaza magonjwa yakaachilie mwili wako, laana zikakuachilie, umasikini ukuachilie, mahangaiko yakuachilie, wachawi wakuachilie, wafunga majini wakuachilie, hawatakutesa tena. Waliojiunga na Illuminati hawatatoa kafara kwako tena, hawatatoa sadaka kwako tena, hawatamwaga damu kwako tena. Ninaambiwa nikuambia hakuna kilio tena. Sema Bwana Yesu asikie na atende. Kuna mafarao katika hiyo mji, wanajifananisha na wanadamu, wamefunga majini, wamefunga uchawi, wamefunga uganga katika nyumba zao. Kazi yao ni kuhangaisha watu wa Mungu, kazi yao ni kuhangaisha kanisa la Bwana, kazi yao ni kuhangaisha watakatifu, kazi yao ni kuhangaisha wale wachungaji wasije wakatangaza injili ya Bwana. Mungu ametuma na kwa anga yako ili ukapate kuachilia watu wa Mungu, ili ukaachilie kanisa la Bwana, ili ukaachilie watoto wa Jehova. Katika jina la Yesu, hawatakaa kuhangaika tena, hawatakaa kusumbuka tena. Nimeambiwa nikuambie ni by fire by force, ni by fire by thunder. Akamwambia Musa mtumishi wake, hata kama Farao amegaili, imebaki pingo moja tu ambayo ni pingo ya 10. Nitaiachilia kwa nyumba ya Farao, nitaiachilia kwa nyumba wa Misri, na wataachilia watu wangu. Nasema watu wa Jehova wakaachiliwa, nasema hii familia ikaachiliwa, watoto wa hii nyumba wakaachiliwa, watoto wa hii nyumba wakaachiliwa, wakapokea kazi za baraka, waende wakasome, wakaende ng'ambo, waende wakaoleke na kuwa na familia, waende wakaoleke na kuwa na watoto, waende wakapokea utajiri, waende wakatengeneze fedha, waende wakatengeneze mali. Useme haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana walikuwa wameketi kwa kiti cha enzi, vile wachawi wanatembea katika nyumba za wateule usiku, wakiwa mahali pale wanatembea wakiwa uchi, wanatembea mahali pale hawana viatu, wanaenda wakifunga nyumba za watu, wanaenda wakifunga watoto wa watu, wakisema watoto wataendelea, wakisema watoto watafaulu, hata kana kamba wamesoma. Ninaona wachawi wanatembea wakiwa uchi, wakikilita kilita katika nyumba za watu. Nimetumwa nikutangazia ajili ya watoto wa Jehova, ajili ya hii familia, ajili ya hii mji. Nasema achilia mji, nasema achilia mji. Ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, achilia, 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 achilia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninapomalizia kwa ajili ya sauti, kwa ajili ya wakati.
Yes.
Mungu akamwona mtumishi wake Joshua.
Yeah.
Alikuwa ni kuhani mkuu katika madhabahu ya Bwana, lakini shetani alikuwa amemuonea, akamvika mavazi machafu.
Yes. Yeah. Yeah.
Yule mtumishi wa Bwana akapakwa matope na shetani ili asije mahali pale akasikika.
Yes. Yeah. Yes.
Ile watoto wengine wamezaliwa ni warembo, wako na sura nzuri, wamejipaka rangi vizuri, wamejipondoa vizuri, wamevaa manguo mazuri, lakini hawasikii mtu wa kuuliza chochote, hawasikii mtu wa kuuliza chochote.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Oh my God, oh my Father, manake mavazi ilichafuliwa, manake sura ilichafuliwa, manake masomo ilichafuliwa.
Yeah. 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 Yeah.
Mungu akatuma malaika kwa ajili ya Yoshua. Wakati malaika aliposhuka, akaona Joshua amevalishwa mavazi machafu. Malaika wa Bwana akamwambia Joshua, oh my God, oh my Father, manake mbingu zimemhurumia. Wakati alipokuwa akitazama Joshua, naye shetani akasimama mkono wa kuume akitaka kumshtaki shetani, akitaka kumshtaki Joshua, lakini malaika wa Bwana akamhurumia, akamwambia ile shetani, Mungu wa Israeli nakukemea, Mungu wa Israeli nakukemea, maanake hiki ni kinga.
Nasema hiki ni kinga. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani Mungu nakukemea. Wewe unayetesa watu wa Mungu. Shetani Mungu akukemee. Nasema Mungu akukemee. Wewe mchawi Mungu akukemee. Wewe mganga Mungu akukemee. Wewe unayefunga majini Mungu akukemee. Hata njenge mijengo mizuri. Oh. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu malaika wa Bwana akaambia malaika wa zake wakamvue Joshua yale mavazi machafu, ili wakamvalishe mavazi mazuri, ili wakamvalishe mavazi ya utukufu. Ninaona wakati mama alikuwa amesema hapa, alikuwa na zile manguo, na yule mzee akasema akae vile anavyostahili kukaa, ni mpaka zile manguo zikavuliwe. Watu wengine wako namna ya mahala hapa katika ulimwengu wa kiroho. Shetani wamebebesha mizigo mizito, hawawezi kupendeka, hawawezi kukubalika, wanaenda kwa kila ofisi, lakini hawakukataliwa. Wamevikwa roho ya chuki, wamevikwa roho ya masikini, wamevikwa roho ya kuhangaika, wamevikwa roho ya mateso, wamevikwa roho ya kifo. Nimetumwa nikatangaze, malaika wa Bwana akupumzishie mizigo, akaondoe mizigo shetani aliyekubebesha. Hiyo mizigo ulibebeshwa na shetani. Nimetangaza siku ya leo nikiwa nabii na mtume wa Bwana, nikiwa kuhani wa Bwana, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, akavua ile mavazi. Yesu akaambia wanafunzi, njooni kwangu mnaoteseka, mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu ametumana siku ya leo, uko na mizigo mizito, wewe uliobebeshwa na shetani, ulibebeshwa na wachawi, ulibebeshwa na waganga. Yesu anakuita siku ya leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wale walikuwa wanavua zile mavazi mahala hapa, walikuwa wanaambiwa wakapeane kitu kidogo, lakini Yesu hahitaji kitu kidogo, maanake tayari amekwisha kulipa gharama yako. Yesu amekwisha kukulipia gharama dada. Wewe mtu uliye mahala hapa, Yesu amekulipia gharama. Ninasema Yesu amelipa gharama. Pale msalabani Yesu amelipa gharama. Pale Golgotha Yesu amelipa gharama. Ninaona damu inamiminika mahali pale. Wakati hiyo damu ilipomiminika pale msalabani, maandiko yanasema ikavunja milango ya kuzimu. Maandiko yanasema ikavunja miamba. Maandiko yanasema ikavunja milima. Wenye haki wakainuka wakaangaza. Wenye haki wakainuka na wakatembea, wakaanza kutabiri injili ya Bwana. Nimetangazia Ngereza imekamata maisha yako, ikafunguke katika jina la Yesu. Ili ukainuke na ukatangaze matendo ya Bwana, ili ukainuke na ukatangaze nguvu za Bwana, ili ukainuke na ukapate kuangaza katika jina la Yesu. Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Tunapowafungulia wapendwa milango yao ya kufaulu, manake ndio sasa maisha imeanzia. Maisha ikuwa mahali pale imeanzia. Nataka nikuambie ewe Rubena na wewe Evarimu uliye mahali hapa, sasa safari ya ndoa ndio imeanza. Nimetumwa nikuambie safari ya ndoa imeanza, lakini kwa kuwa mumeanza na Jehova na mumeanza na baraka za wazazi, naambiwa nikuambie kule mbele ni kuzuri, kule mbele mutaenda kufaulu. Ninasema nikuambie mbele mutaenda kuendelea, mutaenda kuwa na utajiri, mutaenda kuwa na baraka, mutaenda kuwa na mashamba, mutaenda kuwa na manyumba, mutaenda kuwa na watoto wazuri. Wale watoto watawasaidia katika jina la Yesu. Popote mtakapokanyaga, mtakanyaga katika baraka za Bwana, mtakanyaga katika utukufu wa Bwana. Manake waliopandwa katika nyumba la Bwana, waliopandwa katika madhabahu ya Bwana, waliopandwa kwa neno la Bwana, Daudi akasema watastawi kama mitende, na ni mitende ya kule Lebanoni. Watakuwa na kustawi, watakuwa na kunawiri, watakuwa na kuendelea. Daudi akasema watakuwa na matunda, watakuwa na umbichi hata wakati wa uzeeni. Utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na maisha ya baraka, utakuwa na maisha ya uzima. Nimetangaza kifo itakuwa na uwezo, magonjwa itakuwa na uwezo.
Laana zitakuwa na uwezo, wachawi watakuwa na uwezo, hawataweza kuwaroga. Manake mumepandwa katika nyumba la Bwana, mumepandwa katika madhabahu ya Bwana, mumepandwa katika utukufu wa Bwana. Wazazi wamewabariki, watu wa kijiji wamewabariki, watu wa mataifa wamewabariki. Naambiwa nikuambie, msiwe na hofu, kule mtakakoenda mtaenda kukubalika, mtaenda kupokelewa, mtaenda kupokelewa, mtaenda kupokelewa kwa jina la Yesu Kristo. Nimewavika mavazi ya utukufu, nimewavika mavazi ya baraka, nimewavika mavazi ya utukufu, nimewavika mavazi ya amani. Mukakae na amani ya Bwana, mukakae na utukufu wa Bwana, mukakae na baraka za Bwana, mukakae na uzima wa Bwana, mukakae na afya ya Bwana. Haleluya!
Amen.
Mtaenda kuenea kona zote, mtaenda kupanuka upande wa magharibi.
Yes. Yeah.
Mungu ameambia Ibrahimu, tazama mahali umesimama, angalia upande wa kaskazini, angalia upande wa kusini.
Yes. Yeah. Yes.
Akamwambia angalia upande wa kule mashariki, hata kule upande wa chini.
Yeah. Yes.
Akamwambia mahali macho yako yameweza kufika, hapo ndipo mipaka yako itakapokuwa.
Yeah. Yes.
Oh my Father, my Redeemer.
Yeah.
Ndiposa akaambia Musa, ambia Farao, achilia watu wangu ili waingie kule Kanaani.
Yes. Yeah. Yes.
Kule Kanaani kuna maziwa, kule Kanaani kuna asali, kule Kanaani kuna utajiri, kule Kanaani kuna baraka.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Mpendwa, njoo twende Kanaani.
Yeah.
Mungu anaitana Kanaani.
Yes.
Mungu anaitana Kanaani.
Yeah.
Ah! Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapowabariki wale wateule wenye umetukusanyika malapa siku ya leo, hata wewe uliyeingia katika kikao siku ya leo, nimenena Bwana amani akakubariki, Mungu amani akakusaidia, hata hii familia Mungu amani akawabariki, kule wenzetu wametoka Mungu awabariki, hata watu wa kijiji Mungu awabariki, ukapate kuenea na kuongezeka, ukapate kuwa na roho wa Bwana, ukapate kuwa na amani ya Bwana tangu sasa na hata milele.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asifiwe na atende. Amen.
Kwa hivyo nitaenda kufika mahali pale, na kama kuna watu walikuwa na sadaka kwa ajili ya ibada ya leo, wakati wale watenda kazi wanapotembea kila kona, wenda kamheshimu Bwana chenye uko nacho, na najua Mungu atakubariki.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Wakati mpendwa dada yetu alipoianza ichavi, alikuja kule Nairobi akanielezea, akaniambia kuna chavi mahali pale nyumbani.
Yes. Yeah. Yeah.
Oh my Father, oh my God.
Yes.
Nikamwambia sitakuachilia mpendwa.
Yeah.
Oh my God, oh my Father.
Yes.
Ni dada anayempenda Bwana, ni dada anayempenda Bwana, ni dada anayempenda Bwana.
Yeah. Yes. Yeah.
Nikamwambia nitaacha mali yangu, nitaacha kazi zangu, nitaacha kanisa kule, nitaunganika na wewe.
Yes. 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 Yeah.
Ulikuwa.